Public speakers wengi huwa tunaamini kwamba kama wasingekuwa public speakers ni wazuri kuwa wanasiasa au wachungaji.
Ndio.
Wewe unadhani ungekuwa mwanasiasa au mchungaji, kati ya hivyo viwili ingekuwa hivi? Obviously walimu sawa, tunafahamu unafundisha. Hiyo tunajua ni ulikuwa unafundisha kama profession.
Yeah,
Kama usingekuwa public speaker, ungekuwa mwanasiasa au mchungaji, kati ya hivyo viwili ungefanya ipi?
mchungaji. Na actually nimesema hiyo kwa sababu watu wengi wanakuwa wananiambia hicho kitu, bwana wewe hulka yako wewe kuwa mchungaji mzuri sana, lakini kuna kazi nyingine ni ngumu, mchungaji ni mgumu.
Yeah. Nikupe advantage yake.
Ehe.
Ukigonga sadaka hata tela yaji kuuliza kule yani. Wewe unagonga sadaka? Hamna.
Hakuna ripoti.
Unakumdai Mungu. Ile mpaka nimempekea Mungu mimi.
Ndio. Of course ni Ernest, ukiachana na sadaka, mimi kitu ambacho kinaniogopesha kwenye uchungaji kukutana na mapepo.
Unajua uchungaji ni hivi hapa. Uchungaji na sasa ni vitu viwili. Yaani mimi naambiaga mtu, either unaamua kuwa nondo kweli kwenye uchungaji, hilo sio kanjanja.
Kwenye, ndio.
Kwa sababu ile pepo linaweza kukuaibisha.
I say linakupiga.
Kwa sababu ukiwa uko vuguvugu, Afrika jale yenye nguvu, maana inaweza kukuaibisha. Wama tuko wote kwa mganga fulani, utasema nini?
Mbona wewe wakati jana tulikuwa pamoja.
Utasema nini yani?
Kwa hiyo bwana, hapo kuna wachungaji wengi sana najua wanapata shida hapo.
Yako.
Kama ni wale wavuguvugu wakikutana na pepo lenyewe, wanapata shida sana.
Unajua kuna pepo inakuwa kali mpaka shetani mwenyewe aliogopa. Mimi shetani jamaa nondo huyu. Kwa hiyo ndio ya.
Kwa hiyo ningepewa hizo choices mbili, ningechagua uchungaji. Wanasiasa sijioni kabisa huko.
Nilikuwa jirani na Msukuma pa kwenye nani? Tungekupa udokta na wewe.
Sijioni kwa sababu kwenye siasa pia kuna kitu huko nchini Marekani kuna taasisi moja ilifanya utafiti wakagundua kwamba kuna ugonjwa unaitwa relational illness.
Dr. Nabe.
Relational illness kwamba ukiwa na uhusiano au mahusiano na watu fulani unajikuta na wewe unakuwa na tabia kama za kwao. Sasa hicho kitu kipo kwenye siasa.
Siasa.
Yaani unaweza ukatoka huko unasema yani mimi nitakuwa tofauti.
Ukishaingia sasa, uende kwa ndo
Yani mimi nitatetea. Ukishaingia mle, lazima uwe kama wao.
muziki mwingine.
Kwa it's very, yani system ni kubwa sana. Ni kama vile mimi nilitaka mwanzoni nilivyoanza public speaking nikaa nasema mimi nataka nibadilishe curriculum ya Tanzania. Yaani nitabadilisha system nzima. Hii system inatuharibia na nini na nini. Mentor wangu akaniambia utakufa kabla haijabadilika. Kwa sababu ni system kubwa sana, mpaka ije ibadilike sio wewe tu. Mpaka wenyewe kule kwenye system wanashindwa kuibadilisha. Wanabadilisha tu vipengele. Wewe ni nani uje upindue kwamba shuleni waanze kufundisha personal development, waache kufundisha kuna zile rivers za kule Marekani zile.
Nani wafundisha mayang sakiyang ya China nani waanze kufundisha kilimo cha mbao Canada wakati tunacho Iringa.
Waache kufundisha sijui Napoleon Bonaparte huko nani. Kanaambia utakufa.
Wafundisha mpaka ndugu yako nani wa Fashoda.
Utakutana Fashoda.
Ndio hapo nakuwa patoshi yani.
Kwa hiyo nikasema, akaniambia kabisa utakufa. Wewe fundisha vijana unachoweza, vingine waachie wengine. System ni kubwa. Sasa hiyo ipo kwenye siasa.
Mimi na wewe hatujakutana mtaani barabarani kama vile Lowassa na Kikwete, hatujakutana barabarani. Ni muda sana tumefahamiana.
Ndio. Yes.
Binafsi katika muda ambao tumefahamiana, mimi na characterize wewe ni kama ni watu ambao ni authentic kwanza, tofauti na mtu mwingine.
Yes, my brother. Yes.
Ukiona post kwenye social media ukakutana naye ni vitu vile tofauti.
Tofauti. Yes.
Unaona? Ukipiga naye story mtu anaweza kwambia rushwa ni mbaya hivi na hivi kwenye social media.
Ndio.
Alafu ukutane face to face ndio kiongozi wa kuila ile rushwa.
Kutana. Ndio.
Sasa wewe ni kwamba unachokizungumza, unachokifundisha kwa vijana na unachofundisha Kwenye events ndio ukweli ya kile kitu ambacho unachokifanya.
Ndio. Yes. Yes.
Na hiyo mimi nakwambia ni watu wachache sana ambao wana hizo sifa katika tunafahamiana nao. Kwa hiyo please, no matter what, don't lose yourself, continue to be that guy ambao uko unachokihubiri ndicho unachokifanya kwa asilimia kubwa.
Thank you so much. Asante sana my brother.
Yeah, na umekifanya kwa muda wa kutosha mpaka sasa hivi.
Yes.
Yeah, kwa hiyo tunaamini kwamba sasa hivi next phase ni ya international phase, kwamba umeshamaliza Tanzania uanze kufanya katika level nyingine.
Kabisa. Sasa ya na mimi I'm humbled EBM na najua wanasema kwamba mafanikio huacha alama. Success leaves clues. Kwa hiyo kuna kitu ambacho nitajifunza EBM ili niweze kwenda kwenye level nyingine ya kimataifa. Kama wao wanaweza wakaja huku wakatufundisha, kwa nini sisi? Msanii mmoja alisema wao wana nini na sisi tuna nini?
Yeah. Nature huyo
Nature. Kwa hiyo na sisi kuna vitu ambavyo tunatakiwa tuende tuwafundishe.
kwa kweli. Nikikupa fursa ya kuniuliza maswali matatu kabla tujamaliza kipindi chetu, maswali yako ni yapi?
Sawa. Yes. Mimi swali la kwanza kwako, kwa nini uraia wa Marekani?
Urahisi ni kwanza ni huu hapa. Kuna Real Madrid alafu kuna Mtibwa.
Ndio.
Chagua klabu ya kuchezea.
Kuna ndondo na La Liga.
La Liga hiyo hapo. Ila haina maana kwamba kila kitu La Liga ni bora kuliko ni ndondo.
Ndondo.
Haina maana ile pale.
Sawa.
Ni kwamba katika hali ya kawaida mimi kama mimi moja, it was my dream tangu kwa darasa la 5 kwamba nitakwenda nitaishi nje na hasa katika nchi ya Marekani. Unaona? Hicho kitu cha kwanza.
Yeah.
Sasa mimi decision ya kuchukua ya Marekani ilikuwa ni rahisi kwangu kwa sababu nilikuwa nimeshajiandaa maisha yangu yote, nitaishi kule, nitakuwa Marekani.
Yote. Yes.
Watu wengine inakuwa ni ngumu kwa sababu tayari wana mali, kwamba ukichukua raia wa Marekani au usikumiliki ardhi, kwa sababu Tanzania tuna raia nchi mbili.
Sawa. Yeah.
Mimi namaliza chuo kikuu, napanda ndege naenda Marekani. Kwa sina girlfriend, sina gari, sina chochote kile pale, maisha yangu yote kwenye begi, nimeingia Marekani.
Ndio.
Kwa hiyo decision ya kubadilisha uraia kwanza haikuwa ni ngumu, hicho kitu cha kwanza.
Sawa.
Kitu cha pili ni kwamba japo tunasema umeukana uraia wa Marekani wa Tanzania, lakini hakuna sehemu unaukana. Ukichukua raia ile nchi nyingine, Marekani yenyewe wanakuruhusu uraia la nchi 10 ukitaka.
Sawa.
Ni kwamba tu kwa sheria Tanzania wanakwambia wewe sio la ile pale. Lakini deep down ile karatasi haidefine your love to one country.
Yes.
Unaona, ile ni karatasi inasaidia kusurvive.
Yes.
Kwa sababu kuna mtu mwingine anasema, bwana wewe sio mzaliwa, umechukua raia nchi Marekani. Mimi namuuliza, umeifanyia nini Tanzania mpaka sasa hivi wewe?
Ndio. Sawa.
Kazi yako unaifanya ni kazi kwa sababu unapewa mshahara.
Ni kazi. Ndio.
Out of your working hours umefanya nini kwa Tanzania?
Umefanya nini kwa ajili ya Watanzania?
Ndio hapo. Mimi yes ni Marekani. Wewe sasa mimi Marekani ndio.
Sawa.
Nimeandika kitabu vingi, kitabu kimoja kwa peji 497 ambacho ni free download. Tuache kitabu tule pale. 400 free download online ambacho kinasaidia Waafrika kutafuta scholarships.
Free.
Tuanze na ile pale. Uwezo ambaye anafaidika kuna vitabu 12, vitabu kama 6 viko online for free.
Yes. Wow.
Unaona?
Yeah.
Kwa hiyo kwa pale kwa unaweza ukawa na faida, sio lazima katika ile nchi.
Wow.
Je, unaipenda ile nchi? Unaweza katika ile nchi ukawa ndo mwangamizaji mwenyewe.
Kweli.
Ukawa unapokea rushwa, ukawa unatesa watu, unaharibu hiyo nchi sababu tuna waovu ndani ya nchi yetu.
Wewe ndo unaangamiza hata
Haya, simu ningebaki Mtanzania kama unasema la rushwa. Au ningekuwa chawa wa chama.
singeweza.
Unaona? Kwa unaona kuna vitu vingine ambavyo kuondoka kwangu kumesaidia labda ningepunguza matatizo, lakini vile vile sijasahau nilipotoka.
Kuna posti moja nimeona mtu anasema mimi sio chawa, mimi ni kunguni.
Huyo ndio next level yani.
Nikasema da, hii ni next level.
Kwa hiyo ni kwamba yes, raia wa Marekani, haya ni makaratasi.
Yeah. Yeah.
I'm proud kwa Marekani na Tanzania turuhusu la nchi mbili. Na sasa hivi tunaongea mimi tuko Tanzania na programs nyingi sana Tanzania, nina programs nyingi vijijini, ninavyoenda kwenye kila kuja Tanzania zimeenda kwenye shule za msingi hadi za vijijini kwenda kuna nile pale.
Yes.
Sasa hivi tunaongea na wewe na program ya kwenda kusponsor shule moja, kuwa nawapa uji wanafunzi 1200 kila siku kwa muda miaka kama mitatu mitano ijayo.
Ndio. Wow.
Kwa tumeshapanga hizo logistics.
Wow.
Kwa ni kwamba kufanya haya mambo ni kwa sababu tu kwamba obviously we never forget where come from.
Yeah. We love. Yeah.
Unaona, kwa love to your country is not about passport. Yeah. Kwa hiyo kule ni kwamba lengo langu kubwa nataka nifike at the peak.
Yeah.
Kwa kama nifika kwenye the peak, nikiwa nikisha kuwa na green card, yes, nataka nishike green card.
Ni rahisi ku Yes. Yes.
Lakini nikitaka kuwa balozi wa Marekani, nikitaka kuteuliwa, I have to give all my options to the peak. Nishapewa kazi ya kwenda director wa department of nani, baadhi ya kazi katika corona tuharibia, tukwenda kwa makati director katika baadhi ya nchi kwa sababu unachukua ule uraia, lakini haimaanishi kwamba wewe ndio ipendi nchi yako.
Wow. Ndio. Kwamba you give any, yeah.
Leo hii hapa Watanzania tulikuwa tunashangilia waziri mkuu wa Uingereza alikata mamlaka ya Tanzania.
Ndio.
Sasa angebaki humo anauza Kariakoo na yeye hapa. Si unaona sasa, unaona, kwa tuna create zile chances za namna ile pale.
Yeah. Yeah.
Tunafurahia sio kuna Mtanzania babake nani mtoto wake baba ni Mtanga anacheza Denmark, yule nani yule anacheza timu ya taifa ya Denmark.
Yes.
Yes, kuwepo kule haimaanishi tumesahau. Wengine wanasifia.
Hata yule basketball player nani Hashim, yeah,
Yeah. Yeah, kwa hiyo hivyo kwamba kuishi kule haiondoi chochote kile pale. Je, what do you do to your, yeah, hicho ndio kitu kikubwa.
for your country. Swali langu la pili naliuliza sana, najiuliza sana, sijui jinsi, I don't know how you did this. Watu wengi wakienda nje ya nchi au Marekani au somewhere, baada ya muda kidogo, yani accent imeshabadilika.
You know what I'm saying?
I came from Kariakoo.
Yeah.
Umewezaje kumaintain hicho kitu, Ernest?
Wanajifanyisha. Ni kwamba hii ni scientific proven.
Yeah.
Ukishafika miaka 16 huwezi kubadilisha accent.
Sawa.
Huwezi kamwe.
Sawa.
Haiwezekaniki. Yes, ukichukua mtoto wa miaka 5 akaenda Marekani, ataiga sababu iko anatoa muda mwingi ataiga.
Ndio. Ndio.
Lakini mimi nimeenda miaka 26. Jamani, let's be real. Kwamba yani mimi sasa hivi naweza kuzungumza kama sasa ubora sasa accent ya Kimarekani ni nafuu. Ya kuna wapo wa Afrika wakaenda Uingereza wanajifanya kina Beckham. Akasema wait a minute. Wewe unaweza kuongea kama ile kina Beckham ile level nyingine ile pale.
Amezaliwa kule na nini?
Mtu yani kwamba mtu umekuja kwa Afrika, umeenda kule miezi 5, yeah, wewe unajifanyisha.
Yeah.
Na utaka kujua kwamba unajifanyisha, mwagie maji. Yaani mwagie maji bahati kama tufahamu unaosha vyombo afu unamwaga maji nje, amekasirika, accent gani itatoka? Ndio gundua amekasirika. Itatoka ya Kimarekani au ya Queen ile au itadondoka ya Kiha kama ya kwangu ya kawaida.
Ya kile itakuja.
Alafu kitu kingine ni kwamba katika dunia sasa hivi people care, na hii naizungumza kwa sababu kwamba tunapozungumzia masuala ya content creation kama tunavyozungumza video, sisi wa Afrika tuna inferiority complex kwa asilimia kubwa mno.
Yeah.
Tunaamini kwamba English ni language of superiority, language of education, language of high class.
Is superior. Ndio.
English na Kinyakyusa na Kiha na Kifaransa ni lugha kama lugha nyingine.
Ni lugha. Right.
Communication ni mimi kuongea kitu fulani na wewe ukanisikia. Sasa sisi tunavyoongea, ndio maana Waafrika wengineo wanaogopa kufanya content hata kwa kilugha ya Kiingereza, accent yangu. No, wewe ongea.
Takosea.
Unamuelewa mtu? Ndio.
Ndio.
Mimi na influence kwenye social media kile video zangu za Kiingereza.
Ndio.
Shakasali anaongea Kiingereza, amekaa miaka zaidi ya 40 Marekani, lakini anaongea Kiingereza cha kawaida.
Ndio. Kiingereza cha kawaida sana.
Kwa usilazimishe kuongea accent fulani ili uonekane fit in. Akiwa mtoto akikua pale, yes. Lakini umeenda ukubwani, it is bad for you.
Doesn't matter. Yeah.
Yaani in my opinion yangu mimi ni ile pale. Haya, alafu kitu kingine unavuja kubadilisha ile pale. Watu wengine wanaogopa kuanda. Mimi naambia kuna watu wengi sana wana content nyingi lakini wanaogopa kufanya kwa Kiingereza. Oh bwana, itakuwaje watanicheka? Anakucheka nani wewe?
Nitakosea.
Utakosea kwa sababu ni kwamba haya unaogopa ile pale. Maana maisha yako yote itakuwa ni namna ile pale.
Yeah, sure.
Unaona, kumbuka Kanumba marehemu alivyoenda kwenye nani, alitukanwa sana, alivyoenda Big Brother kama guest ile pale, akaongea kiasi cha kawaida.
Ndio. Yeah.
Sasa nataka badilisha, aanze kuiga, you know what I'm saying? Yaani vitu vya ajabu ajabu. No, let's not be fake. Na hii inaharibu sana social media. Kila mtu anataka kufanya fake, kufanya fake, kufanya fake. Na ndio maana kuja kuangalia what is the difference kati ya Instagram na YouTube.
Yeah. Yes.
Moja wapo ni hii hapa. Instagram unaweza kuchukua wimbo wa mtu, sauti cha mtu kakiweka pale na ukaigiza igiza, lakini YouTube unapigwa copyright.
YouTube.
Kwa YouTube unataka udondoshe kitu chako mwenyewe original.
Huwezi original.
Kwa ndio maana watu wengi wanaweza, mimi ni influencer kwenye social media, lakini una copy ni wimbo unapigwa pale na unazuga unaimba imba sauti sio ya kwako, kaimbe kwenye YouTube uone. Unaona? Kwa kuna vitu vya namna ile pale ambavyo tunabidi watu tuweze kuviangalia, ambao in a way this is a serious thing, kwamba issue ya watu kuona kama accent kubadilisha, kuona aibu, sijui kufanya mambo gani.
Okay. Yeah.
No. Na mimi trust ni kwamba kitu hiki hapa. Ukiwa unaongea lugha yako, kama mimi sasa hivi Mwafrika naishi Marekani na naongea lugha yangu.
Ndio. Sawa.
Nikiongea Mwafrika mwenzangu ata respect mimi ninachokiongea zaidi tofauti na yule mzungu yule kule.
Sawa. Mzungu. Yeah.
Kwa sababu yule mzungu akiongea anadondosha yai lake vile vile.
Ndio.
Mimi na connect huyu jamaa kama mwenzangu, lakini tumetoka sehemu moja.
Tumetoka sehemu moja hii. Ndio.
Lakini mimi leo hii nikiweza kuongea niseme naweza kuongea kama wa Marekani, Black American kule.
Yeah.
Sasa huyu jamaa fake huyu. Yaani unaona, yaani nikifanya hizi video ya YouTube, wewe ni msaliti. Unaona ni msaliti.
Ndio, kabisa.
Kwa hiyo binafsi mimi naona kwamba asilimia it's very difficult kwamba kubadilisha accent.
Okay.
Wengi they fake it.
Wanajifanyisha.
Yes, kuna technologies nilikuwa naongea mfano na Marekani.
Mm.
Kwa mfano Aba amekuja hapa, mfano alikuja hapa amenipigia simu, niko huko floor ya ngapi?
Sawa. Ndio.
Nikamwambia floor ya kwanza. Yeye akaenda floor ya kwanza Kitanzania, floor ya kwanza ni ground floor, kwa sababu niko ground floor Marekani ni unaona kama hizo ni mistake hizo, sio kama nimejifanyisha, hizo ni mistake za namna, lakini sio zile sauti.
Ya kwanza. Niko. Okay. Sawa.
Unaona? Au kuna technologies nyingine unapokuwa unaongea labda na mtu unaweza za bwana, nipatie french fries sababu unatumia kule french fries, au nipatie ketchup baada ya kusema tomato sauce.
Yes. Tomato sauce.
Lakini hizo ni terminologies, lakini kuna ile ya kujifanyisha kwamba mnashangaa unakuja Marekani pale amekaa miezi miwili tu anafanya yani uora bwana, acha mambo ya ajabu yani.
Sawa. Ugali, ugali.
Yeah. Na hii hapa ina affect hadi mfano Mtanzania na Mtanzania amemleta, wamekuja kule na mtoto wao,
Mm.
wanajifanya hata neno moja la Kiswahili wamwambie mtoto wao.
Mm.
Unaona?
Mm.
Yes, obviously mtoto kule Marekani Kiingereza akijua ni lugha yake, lakini hata neno moja la Kiswahili hajui.
Ndio. Ya Kiswahili.
Sasa hiyo ni changamoto nyingine jamani.
Swali la tatu ni kuhusu family.
Yeah.
You are very busy. Content unatengeneza ulivyo kwenye hii tour ambayo uliifanya last year, muda na familia.
Inakuwaje?
Na hata hilo swali mimi watu wengi pia wananiuliza.
Ni swali moja la msingi mno.
Yeah.
Ni kwamba kuna vitu kadhaa. Mimi nimeanza kufanya blogging mwaka 2007, niko chuo kikuu.
Sawa.
YouTube ile higher level, ile ninasema kwamba naweza fanya YouTube, nataka kucheza video seriously. Nimeanza 2019 mwezi Oktoba tarehe 16.
Okay. Sawa.
Sasa nimeanza kufanya zile video, nilikuwa nafanyia obviously unaenda kazini, ukirudi nyumbani usiku wakishinda kulala, nachukua at least 2 hours ndio natengeneza video zangu, na over the weekend naweza kufanya baadhi ya video.
Ndio na. Sawa.
Lakini sasa 2020 obviously kabla corona haijaanza nikasafiri kwenda Madagascar, Tanzania na Kenya.
Ndio.
Obviously kwa kazi nilikuwa naifanya.
Ndio.
Sikurekodi video nyingi sana, rekodi video chache. Tunarudi Marekani, kwa sababu kurudi ya corona, kwa sababu tulikuwa tunarudi mwezi wa pili.
Ndio.
Kwa safari zote zikawa zimefungwa. Sasa zilivyofungwa, obviously kwanza work from home.
Yes.
Sasa nilichokifanya ni kwamba advantage ya work from home ni kwamba ninakuwa na obviously nafanya kazi nyumbani, maana yake ni kwamba watoto na uwezo wa kuandaa asubuhi kwenda kazini, sijui yaani kwenda shule, obviously wenyewe wamefunga shule kwa mfano kipindi kile wanasoma from home.
Ndio. Ndio, wako nyumbani,
Lakini ni kwamba na uwezo wa kufanya kazi kidogo, nikachomoka nikaenda kama ni chai nini nikafanya nao kupika, nikapika mambo ya namna ile pale.
Sawa. Ukarudi, ndio.
Kwa hiyo kitu cha kwanza. Lakini okay, corona imeisha.
Yeah.
Sasa hivi au kwa ujumla ninachokifanya, content nyingi nazifanya usiku. Kwa nini nafanya usiku? Yaani na rekodi, kwa sababu Marekani hakuna mtu anaweza kuja kusema ngoja kurekodie. Kwa hiyo ninakuwa na background yangu fake kama za namna hii hapa. Kwa hiyo nikiisha ile pale, nakuwa na remote yangu, nabonyeza na rekodi.
Ndio.
Na rekodi usiku sababu ni kwamba ofisi yangu iko katika basement.
Na rekodi.
Kwa hiyo yani iko chini ya nyumba, yani ukishamaliza nyumba hapa iko chini. Kwa watoto wakiwa wanacheza cheza mchana kiki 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 mafujo fujo, yatakuwa naharibu video yangu, au kwamba wanapiga fujo uweze kuwafokea, inakuwa ni usumbufu.
Sawa. Ndio.
Kwa hiyo most of the time narekodi video usiku.
Sawa. Wamelala.
Wamelala.
Yeah.
Hicho kitu cha kwanza. Kitu cha pili ni kwamba naweka mazingira, kuna baadhi ya majukumu ambayo mimi ndio nayafanya obviously.
Sawa.
Hata mfano niko hapa Marekani, lazima niwaamshe watoto kuandaa kwenda shule. Kwa mfano kama sasa hivi obviously work from home, sasa hivi nafanya kazi mambo full time.
Okay. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo huwa kama niko pale, hata kama mke wangu namweza kupochama akaongeza kulala muda fulani, kwa lazima mimi niwaamshe watoto kuhakikisha kwamba wanaenda shule.
Ndio. Sawa.
Obviously na mmoja tunampeleka kwenye basi, mwingine anajipeleka anaenda mwenyewe.
Sawa. Sawa.
Hiyo kitu cha kawaida. Nyumbani 95 to 98% mimi ndio huwa napika nyumbani.
Oh.
Yeah. Obviously vyakula vya Kimarekani vichache kama pizza sijui kama afadhali atengeneza, lakini asilimia kubwa mimi ndio huwa napika.
Okay. Sawa.
I enjoy cooking na napenda.
Sawa.
Huwa sipendi kula chakula mtu amekipika mtu mwingine. Na unaona hata niko hapa kwenye Airbnb napika mwenyewe, yani asubuhi, mchana, jioni, that's what I enjoy.
Sawa, sawa. Piga ugali. Dagaa za Kigoma.
Nagonga mwenyewe.
Ah.
Kwa hiyo ile pale ile inasaidia.
Yeah.
Lakini in between ni kwamba watoto wameshazoea kwamba nikienda ofisini, kwamba nikisema naenda kurekodi, At least saa moja, masaa mawili hawaji kugonga ofisini kwangu. Kwa kuna kipindi lazima nitafute mazingira kwamba nitoke nizugezuge nao kidogo katika mazingira.
Ndio.
Kwa it's very challenging kubalance, yani it's not easy.
To balance.
Kwa hiyo kikubwa una supporting spouse, supporting children, kwamba ukipata muda kama ni saa moja, try your best ku play a quality time katika mazingira yale pale.
Sawa. Ndio. A role.
Kwa mfano tarehe 10 hii hapa ni birthday ya mtoto wangu, sintokuwepo.
Ndio. Sawa.
Tiketi yangu ilibidi wakati kata tiketi mara ya kwanza kuja Tanzania nilikata tiketi tarehe 15 Februari, yani baada ya birthday.
Ndio. Ndio.
Lakini katika emergency kwamba inabidi tutafute nyumba haraka ya ofisi kabla sijabadilisha, kana ongea na Peter nikamwambia bwana, kabla sijabadilisha tiketi inabidi sasa niongee na mtoto wangu kwanza.
Ndio. Sawa.
Najua obviously nimeshafanya maamuzi kwamba nitasafiri kabla, kwa hiyo inabidi nibadilishe tiketi, lakini ile respect kwamba bwana, naomba nibadilishe tiketi niondoke kabla ya birthday yako, sinte kuwepo.
Ndio. Ticket.
Obviously hawezi kusema hapana, unaona, lakini tu kumwambia tu mbele pale kuna respect fulani kwamba unaona mtoto mwenyewe miaka 10, 11, 12, lakini anachukua okay, ameni ile pale zawadi yako ile nani ile pale nikaa kwenye bahasha dola 20 iwapo utachukua dola 20 ile pale, then unatimka.
Ndio. Inatengeneza. Yes. Ndio. Sawa. Sawa.
Kwa kuna kipindi fulani kwamba hata kama una miss kitu fulani, weka mazingira kwamba you talk to them, they understand why you are doing something katika mazingira.
Sawa.
Bwana, naenda kule, nenda kutafuta kitu hiki na hiki na hiki, inasaidia.
Sawa.
Yes, ni kwamba watoto wa siku hizi tunawatuza tofauti. You can have conversation hata baadhi ya mambo makubwa mkaelewana, tofauti na kipindi kile siko tuna mtu anakukimbia, yaani kwamba mkiona baba mzazi unachikichia.
Na mnaelewana vizuri. Yeah. Nduki.
Kwa kuna vitu kama vya namna ile pale ambavyo is not easy, lakini ni kwamba kumbuka wewe au mimi, wewe ni mme, wewe ni una baba watoto, lakini kuna wewe kabla hujafunga ndoa, kuna wewe kabla ya watoto.
Yeah. Baba. Ndio. Ndio.
Who are you?
Sawa.
Ko mimi mfano nilikuwa nafanya hizi content kabla sijafunga ndoa, kabla sijawa baba. So I'm not losing myself kwamba majukumu ndio haya hapa. Kwa unafanya kazi unafanya kazi nyingine upate mshahara. Mfano ulikuwa na mfano kama useme kwamba unasema bwana, mimi labda nilikuwa nafanya kazi chukua mfano labda mimi labda sema mimi ni mwalimu, lakini at the same time mimi labda wewe ni mkulima, lakini ni baba, ni spouse. Lakini mimi mfano labda napenda mfano kwa kama baba mimi ni mwalimu, mimi napenda nini?
Ndio.
Kupika. Anza kupika kama ni YouTube channel, kama una kitu kingine au kama una kilimo.
You don't lose.
Don't lose yourself. Wewe unapenda kitu gani on the side, in very small scale, kikuze kile kitu. Mimi mfano kwamba nilikuwa nafanya mambo ambayo tunafanya, lakini on the side nilikuwa nafanya mambo ya YouTube, naandika kitabu, nafanya kitu gani on my spare time.
Yeah. Sawa. Sawa.
Sasa kama ulivyokuwa wewe, nimefika katika level nasema ngoja nifanye full time.
Yes.
Unaona? Lakini kwamba I didn't lose myself kwamba okay, now mimi ngoja nifanye kuwa baba, basi jiwe baba masaa 24 mpaka unasahau kwamba haya watoto wamefikisha miaka 18 wameondoka, au miaka 20 wameenda chuo, wameenda kufunga, unakuwa crazy, huna cha kufanya kingine.
Basi Ndio.
You need to have your own other life, kwamba taratibu unajikuza mbele kwa mbele mpaka kitakapokuja kueleweka. Kwa hiyo it's not easy, lakini you have to find a way to prioritize.
Wow. To balance it.
Kuna masaa 24, katika masaa 24 if you get 2 hours to do the thing on personal which you love, na baadaye kuja kumonetize 10 years utakuwa level kubwa mno, mbali mno.
Yeah. Yeah. Itakuwa. Yeah, of course nahisi we share almost the same thing. Na mimi wakati mwingine kuna vitu ambavyo navifanya watu wengine wanashangaa, speakers wenzangu sema inakuwaje bwana, wewe ndo unamuogesha labda mtoto. Niambia that is the time ambayo naipata kutengeneza bondi na yeye, kufanya naye homework, naona weekends kutembea naye, sometimes kwenda kwenye seminars na mtoto, vitu kama hivyo at least vinatengeneza, yeah, vinasaidia kutengeneza bond.
Yeah. Vinasaidia. Na hii ni changamoto kubwa sana katika makuzi ya watoto duniani na hasa katika developing countries yamezidi kuharibu.
Yes.
Zamani ilikuwa ni kwamba tunavyokuwa sisi, mzazi anakuwa nyumbani ya 100% mmoja.
Yes.
Sasa hivi na especially Dar es Salaam au miji mikubwa kama Nairobi au wapi, wote wazazi wanafanya kazi, sio tatizo.
Ndio. Wote wanaondoka,
Issue ni kwamba ni aje, kuna foleni kubwa sana katika hizi nchi. Kwa mtu anaondoka saa 10, 11 asubuhi anaenda kufanya kazi, unarudi watoto wameshasinzia ile foleni.
anarudi usiku. Yeah.
Unaona, huwapata wale watoto. Baada ya miaka mitatu mingapi yule wameenda boarding, wanarudi, unakaa mwezi mmoja, na mwezi mmoja bado unaenda kazini, unarudi wamesinzia, unaona Jumamosi ya pili. Hawa watoto they are losing identity, kwa sababu zamani ukiona tabia hii, tabia kila mzee Makulilo, hii tabia kila mzee Nabe hii, unaona, yani inakupelekea hii tabia kila Nyerere, hii tabia kila mzee Mwinyi.
Ndio. Sawa.
Lakini sasa hivi ile tabia ni ya boarding, sio iko wapi? Mzazi hauko pale. Kwa hiyo yes, hata kama ni mwezi mmoja, Find a time to have quality time kucompensate ule muda ambao uko nao.
Ule muda ambao
Kwa hiyo ndio kitu kikubwa kwamba unaenda kazini, muda mwingi yamekubana, foleni zile pale, ukipata 2 hours, compensate all the whole week, find a way to compensate.
zitumie.
Hiyo inasaidia kwa kiasi kikubwa mno.
Sawa sawa.
Yeah.
Mimi nahisi hayo ndio yakuwa maswali yangu matatu na nafurahi sana. It's been an amazing time.
Mimi nashukuru sana kwa hii discussion ndefu mno. Na mimi watu wamejifunza wengi sana. Uwe ni mwandishi wa vitabu, uwe ni mtu ambaye unataka kuchange your career from one to another.
Yes. To another.
Iwe ni mtu ambaye ni kwamba ni mwanafunzi unataka kufikiria kwamba how do I approach watu katika mazingira ya kuandika hizi email za kujiintroduce au kutafuta mentors au katika masuala, tumezungumza mambo mengi sana, lakini nashukuru sana kwamba umeweza ku break down katika mazingira haya hapa.
Watu yes.
Mungu azidi kukubariki sana.
Ndio.
Until next time, pamoja mkuu.
Aise, mimi nashukuru sana and naamini kwamba chochote ambacho tumekizungumza mtu akikifanyia kazi kitamsaidia, lakini asipokifanyia kazi atatuona tu kama motivational speakers.
Kwa kweli ndio hapo. Ndio hayo, hiyo shauri yako. Hilo kikubwa ni kufanyia kazi. Wengi tunabaki tuna scroll down zile speech kale zile nani, alafu unakuwa unapata unaamka unakuwa motivated, umelala kitandani bado. Yeah, kwa hiyo nashukuru sana kwa hilo, tunaamini kwamba watu watafanyia kazi haya yote.
Thank you so much.
Until next time, bye bye everyone, signing out.
Bye bye.